Salamu mwanamichezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuzungumze ya kimichezo kama jinsi ambavyo ilivyo ada kwetu sisi Mpenja TV. Leo kubwa ni kuhusiana na Azam FC, tutazungumza machache na mengi kulingana na mwenendo wao wanavyocheza kwa hivi karibuni na kwenye ligi kuu Tanzania bara pia tutapaacha. Ukiacha hilo pia tutazungumzia kuhusiana na takwimu zilizotolewa na Shirikisho la Historia na Takwimu za Mpira Duniani IFFHS, ambapo mengi yalizuka na ligi kuu Tanzania bara imefikia nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, nafasi ya 32 kwa ubora duniani kote. Nazungumza na Zaka Zakazi, afisa habari wa Azam FC. Tuna mengi ya kujifunza na kufahamu kwenye hivi ambavyo tunakwenda kuzungumza leo. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Taarifa nzuri ni kwamba Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania usiokuwa na ubabaishaji wowote ule. Pia tuko na Silent Ocean, simba wa bahari, wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Niko na Zaka, tuzungumze naye. Tuna mengi ya kusikia na kujifunza hapa. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karibu sana Chamazi.
Asante, kaifa.
Anyway, ni hivi. Tuko Chamazi. Tuko Chamazi katika maeneo yetu ya kujidai na kuna mengi sana ya kuzungumza, lakini KF Security watatulinda kweli?
Ndio. Watatulinda pasina shaka, usiokuwa na ubabaishaji wowote ule.
Ulinzi wa kutosha? Mbona sioni askari hapa? Maana yake naweza ukasema sana afu ukashangaa kutokea hapa hapa tu umetekwa.
Sisi tumekuja nao, tumewacha pale getini, na kutokana na pia hapa Chamazi ulinzi ni madhubuti, tumewacha nje pale wanatusubiri sisi.
Okay, basi tafunguka vya kutosha.
Sawa. Zaka, mwezi wa pili huu kwa mwaka 2023, majuzi tu tumetoka kuimaliza Januari iliyokuwa na mambo mengi sana ndani yake. Nataka kufahamu kutoka kwako kwanza, Januari ya 2023 ilikuwa ya namna gani hususan kwenye upande wa michezo?
Kwa michezo ilikuwa nzuri, ndio nadhani ndio kipindi ambacho Mandonga alikwenda kushinda Kenya, ni Januari. Ya, na mambo mengi ya kimichezo yalitokea katika michezo yote kwa ujumla ikiwemo football. Kila kitu kilikuwa vizuri kwa mashabiki, kwa sababu kikiwa kibaya kwa Azam FC kinakuwa kizuri kwa mashabiki wa timu zingine. Kwa hiyo kwa ujumla kilikuwa barabara, na hata sisi kwetu Azam FC kwa upande mwingine ilikuwa barabara, sio haikuwa mbaya moja kwa moja. Kulikuwa na ups and downs, lakini ndio mpira unavyokuwa, but all in all ilikuwa nzuri.
Nikunukuu, ikiwa mbaya kwa Azam FC inakuwa mbaya kwa mashabiki wengine wa mpira Tanzania.
No, sio kwa mashabiki wengine wa mpira. Yaani kama itakuwa mbaya kwa Azam FC ni nzuri kwa mashabiki wengine. Yaani kwa maana kwamba Azam FC inapocheza inacheza na timu nyingine. Hiyo timu nayo ina mashabiki wao. Kwa hiyo kama Azam FC haijapata kitu kwenye hiyo mechi, maana yake hao wamefurahi. Kwa hiyo ukizungumzia mpira kwa ujumla, maana yake kuna watu wamefurahi, sisi tutakuwa tumekasirika. Ndio mpira unavyokuwa, na kuna siku sisi tunafurahi, wengine wananuna. Ila sema wananuna, sisi tukishinda wanakuwa ni wengi sana, wananuna wengi mno, wanatema mate tutafikiri sijui nini hivyo.
Sawa. Majuzi kuna taarifa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kufika nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, nafasi ya 32 kwa ubora duniani kote. Mwaka 2021 tulikuwa nafasi ya 10 kwa Afrika, 62 duniani. Kila mtu amekuja na takwimu zake, amekuja na hoja anazojua yeye kwamba sababu za Ligi Kuu Tanzania Bara kufika hapo. Zaka, hujakaa mbali na hili, umekuja na sababu zako pia zilizoshiba kwa namna moja ama nyingine. Nataka kufahamu kwanza, utuambie vigezo ambavyo vimefanya Ligi Kuu Tanzania Bara kufika nafasi ya 5 kwa ubora Afrika.
Hili ni swala complex, ni swala mtambuka, lina vitu vingi sana ndani yake. Lakini kikubwa ni kwamba ligi yetu imekuwa na inazungumzika katika maeneo mengine. Hiyo itatuongezea faida kwetu sisi. Kuna nguvu nyingi imetumika, kuna pesa nyingi watu wameweka ikiwemo Azam Media na vitu vingine vingi sana, na weledi unaongezeka kidogo kwenye mpira. TFF bodi ya ligi wanafanya kazi nzuri, vitu vyote hivyo vimechangia na vilabu husika. Lakini kuwa nafasi ya 5 Afrika, 39 duniani kwa mujibu wa
FFHS.
IFFHS, watu wasihangaike sana na hilo, kwa sababu ni sawa na mwanao amefanya mitihani tofauti tofauti. Labda alifanya mtihani wa moko, akaenda akafanya sio mtihani wa mashirikisho, sio wa headmaster, sio akaenda kufanya. Sasa kwenye mtihani wa headmaster akapata ngapi, huku akapata ngapi, lakini kumbuka kuna mtihani wa taifa. Huo ndio una maana kubwa, sio?
Kwa hiyo hivi vitu vingine ni taasisi tofauti tofauti wanajaribu kurank kwa namna yao, mojawapo ikiwa hii IFFHS. Lakini hawa bwana kama walivyo taasisi zingine zote, na wenyewe wanataka kuwa sehemu ya huu mkate wa taifa. Unajua mpira ni nasema mkate wa dunia. Kila mtu anataka amege sehemu yake na yale. Kwa hata wao na wenyewe wanataka kuumega huu mkate. Kwa katika kuhangaika kuumega, wamekuja na vitu vyao ambavyo wanakuwa wanafanya na wao katika kupata hii attention, maisha yaendelee. Na mmojawapo ni hili ambalo wamekuwa wakifanya muda mrefu sana. Wamelifanya muda mrefu, sio tu mara hii, na mara nyingi sana Tanzania imekuwa ikiwemo humo, japo kuna nyakati ligi ya Tanzania ilikuwa haigusu sana, lakini safari hii watu wameshtuka sana baada namba kuwa kubwa. Lakini ni kwamba tumekuwa, maana yake tuna kitu tumekifanya kwenye mpira wetu. Wanapotutambua watu kama wale na kutupa renki kama hizo wanazotupa, inakuwa jambo kubwa, na inabidi tukaze ile kamba ya kiatu ambayo imelegea au ile nati ambayo imelegea, tuzidi kufika mbele zaidi.
Kupitia meneja habari na mawasiliano wa Yanga alichagiza kwamba kilichotokea Tunisia, walichofanya Young Africa kwenye mchezo kule kwenye kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika ndiyo sababu kubwa ya Tanzania kufika nafasi ya 5, pia ikichagizwa na ile unbeaten 49. Unalikubali hili?
Mimi hata sina haja kusema kwa sababu hajui anachokisema. Anyway, alikuwa anasema kishabiki. Unajua kuna wakati usipokuwa na majibu, hata wakati COVID inakuja. Unajua COVID wakati inakuja, kabla hawajaigundua kwamba hii ni COVID, kuna maneno mengi yalisemwa. Yaani walikuwa wanasema kwa sababu kuna watu lazima waseme kutia matumaini wengine, hata kama wanachokisema sio sahihi. Ndio sawa na kusema kwamba panapokuwa na njaa sana, wakati wa njaa sana, mama anachemsha mawe, alafu anaambia wanangu, subirini chakula kinaiva. Unafahamu eh? Lazima apate majibu, watu wapate matumaini, maisha yaendelee. Ndio anachokifanya Ally Kamwe, lakini sio hivyo, haihusiani na hilo kabisa. Hiyo ni bla bla zake tu yeye na kutojua kwake, labda anataka kuwadanganya watu wao, kwa sababu watu wao wanadanganywa kirahisi na wanadanganyika, anawadanganya watu wao na wao hapo tayari wameshapata furaha na yeye kaishapata umaarufu kwao, lakini sio hivyo.
Sawa. Kwenye andiko ambalo uliandika wewe kwenye akaunti yako ya Instagram, ulieleza baadhi ya sababu ambazo zimefanya ligi yetu kufika nafasi ya 5, ikiwemo kwa alama ambazo tumezikusanya kwa msimu uliopita. Ukichukua wale watano wa juu unajumlisha alama zao, unagawanya na pointi zingine ambazo zimepatikana kimataifa, unakuja kupata ligi ikiwa nafasi ya 5. Utaratibu wa kufanya huu mchakato mzima wa kupata nafasi za ligi bora Afrika unaanzia sehemu gani?
Kwanza ni utaratibu wao tu wenyewe IFFHS, sio utaratibu wa jumla, yani sio
Haujarasimishwa duniani ama Afrika
kila mtu ana utaratibu wake anaoutengeneza. Unajua mwisho wa siku viwango sahihi ni vile vinavyotolewa na mamlaka sahihi. Kwa mfano kama CAF, kwa mujibu wa CAF ligi yetu sasa hivi mwaka huu 2023 ni ya 9 kwa CAF, kwa 5 year ranking.
kwa mujibu wa CAF.
Wao CAF wanatumia vigezo vya miaka 5, wanapima mafanikio ya, unajua hakuna kanuni moja ya kujua ligi gani ni bora kuliko nyingine, hakuna. Kwa hiyo wanachofanya dunia nzima, wawe UEFA, wawe CONMEBOL, wawe CONCACAF na wengine kote kule, wanachofanya ni wanaangalia mafanikio ya vilabu vya nchi fulani kwenye mashindano ya bara lake, sio? Kwa hiyo kila unaposhiriki kwenye bara kuna point unapata. Kwa hiyo mnapofika mbali zaidi point zinakuwa nyingi zaidi, ndio inakuweka katika sehemu hiyo. Hiyo kwa mujibu wa mashirikisho ya soka ya mabara. Unaona ilivyokuwa. Sasa hawa watu wengine ambao sio mashirikisho na wenyewe wana kanuni zao. Of course wakati mwingine huwa inakuwa ina maana. Kwa mfano FIFA wakati wanatumia utaratibu wa kutafuta viwango vyao vya kila mwezi, ile Coca-Cola rankings wanatoa kila mwezi, walikuwa na kanuni zao ambazo zilikuwa challenge sana. Kuna watu wengine, kuna mtu mmoja akaitwa Elo, kuna kipimo kinaitwa Elo rating, namna ya upimaji wa viwango kwa kutumia kanuni ya Elo. Huyo Elo ni mtu ambaye alikuwa anatumia kanuni yake kupima kwenye chess, kwenye mchezo wa chess. FIFA wameichukua ile, wanafanyia kazi kwa sababu waliona vipimo, ile kanuni yake yule jamaa ilikuwa ni sahihi zaidi kuliko ya kwao. Huwa hiyo inakubalika. Kwa hiyo hata mtu mwingine anaweza kaja na kanuni zake, watu wakaziangalia wakasema at least hii ina make sense kwa namna hii mnavyotumia. Kwa hiyo hayo ni mambo ya huwa yanakuwepo. Lakini ili mtu awe tofauti na wengine, kila mtu anatengeneza utaratibu wake na kanuni zake. Sasa hawa IFFHS huwa wanachofanya ni kwamba wao wanapima kwa mwaka. Unajua ligi yetu inachezwa kwa msimu. Sisi msimu tunaanza ligi labda tunaanza August, inaisha Mwezi wa 5, sio? Lakini wao wanataka mwaka mmoja ule wa kalenda, Januari tu to Disemba. Sasa hakuna ligi inayochezwa Januari kwa Disemba kama kwa nchi kama Tanzania. Of course labda kuna nchi zingine bado zinafanya huo mtindo. Sisi tushatoka zamani sana huko. Sasa wao wanachukua matokeo ya mwaka mmoja tu wa kalenda. Kwa hiyo watahesabia kuanzia Januari mosi hadi Disemba 31.
Kwa wanachukua nusu msimu uliopita, nusu msimu mpya.
Na msimu mpya unaoanza. Wakishaunganisha zile, wanatafuta matokeo yale yote, alafu wanayatengenezea msimamo. Wanatengeneza msimamo kwa jinsi ilivyokaa vile kwa matokeo yale. Nani kwenye mwaka huu alikuwa hivi hivi. Alafu wanachukua timu tano za juu. Zile timu tano za juu wanajumlisha pointi zao. Kama labda Azam katika mwaka mzima alikuwa na pointi labda 75 au pointi 200. Kwa hiyo unachukua 200 za Azam, unachukua 10 za Yanga, unachukua 6 za Simba, ukijumlisha labda na wengine walikuwepo huko, au kama Simba na Yanga na wenyewe hawakuwemo katika 10 bora, katika 5 bora, unachukua wengine unaweka pale, halafu unajumlisha zile points. Ukizipata unazidisha mara coefficient. Kanuni yao wenyewe wanaita C times R, C times V equals to P, ndo wanavyoita, au unasema P is equal to C times V. Sasa ile C ni coefficient. Coefficient ni yani nasema nafasi ya timu ya nchi kwenye viwango vya shirikisho lake. Unaona hivyo kuwa kwenye kiwango cha shirikisho lako wewe, kwa vile viwango vya shirikisho wewe uko namba ngapi kwa nchi yenyewe, nchi yenyewe.
Kwa timu moja moja sasa.
Halafu ndo wanazidisha kwa V, nimesema C kwa V. V ni variable. Sasa variable ndo hizi points ambazo wamezipata hapa wao hizi. Kwa hiyo wakizidisha jibu unalopata ndo P. P ndo position yako kwenye msema kwenye viwango vyao. Umeona hivyo kuwa ndo wanavyofanya. Kwa hiyo hii ni kanuni yao wao, na kwa kanuni hiyo sasa hivi Tanzania ndio wao wamepata baada ya calculation zao, wamepata Tanzania ina alama 35 35 ni ngapi? 3555 35. 3535 ndio point ambazo Tanzania inazo kwenye hesabu za wale jamaa. Hasa hizo pointi zinafanya Tanzania iwe ya tano ukilinganisha na nchi zingine. Hiyo sasa inategemea na nini? Unajua unaweza kwa mfano Hispania imeongoza sana katika hizi ranking. Hispania imeongoza miaka mingi sana. Hawa jamaa tangu wameanza kutoa hizi ranking wameanza mwaka 91. Hispania amekuwa mara 13 ameshika namba moja ya kidunia.
Dunia.
Ligi ya Hispania imekuwa bora mara 13. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukiweka msimamo wako wa mwaka ukapata zile timu tano za juu, kama timu tano za juu zina matokeo bora sana kuliko wengine, maana pointi zitakuwa nyingi. Sasa kwa Hispania kwa miaka mingi sana Real Madrid na Barcelona wamekuwa wakikusanya pointi karibuni labda nusu, yani ya wengine. Umeona ilivyokuwa sasa? Kwa hiyo maana utapata namba kubwa ukizidisha mara hii, boom. Kitu ambacho unakuta labda kinakosekana England, kwa sababu utakuta gap kati ya wakati mwingine gap kati ya zile timu tano za juu na hizi zingine, yani mmenyang'anyana sana alama, yani hawako mbali sana nao watu. Kwa hiyo point kidogo zinapungua. Kwa hiyo huwa inakuwepo hiyo, na anyway ndio kanuni yao na tunawapongeza kwa hilo. Sisi kama Tanzania tunashukuru.
Na jambo la kujivunia.
Ya, ni jambo la kujivunia kuwa sisi tuko 39 duniani. Wa 40 ni Saudi Arabia, nchi ambayo Cristiano Ronaldo yupo.
Anacheza.
Umeona eh? Kwa hiyo Cristiano Ronaldo ni bora angekuja kucheza Tanzania, angecheza hapa Azam Complex kuliko kule alikokuwa, kwa sababu kule tumewazidi sisi.
Kuna hoja hapo.
Ya, kuna hoja ya msingi sana na nadhani boss Yusuf analisikia hili. Anza kafanya jambo. Anza kafanya jambo. Leta hapa Cristiano acheze hapa. Baada ya kucheza kule anahangaika kule ligi mbovu huko, ligi ya 40, ligi ya 39 iko hapa.
Sasa aje akipiga hapa dhidi ya Dodoma, dhidi ya Yanga.
Aje akipige hapa, aje wafundishe mpira hawa.
CR7.
CR7 aje hapa, aje apige hapa katika uwanja Azam Complex.
Sawa. Zaka, tumelimaliza hilo. Tuzungumze kuhusiana na mwenendo wa Azam FC kiupana kweli kweli. Kwa sasa hivi mmepoteza michezo miwili mfululizo. Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao ni wa mwisho mmepoteza. Mchezo unaofuata, karata yenu inayofuata ni dhidi ya Simba. Na nafikiri itakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nataka kufahamu Azam FC matumaini ya ubingwa bado yapo msimu huu kwanza?
Kumekuwa na kauli mbili kutoka makocha baada ya mchezo wetu na Yanga. Aliyekuwa akikaimu nafasi ya kocha mkuu wakati ule Kally Ongala alisema kwamba mbio za ubingwa zimeishia pale. Baadaye wakati tunajiandaa na mchezo na Tanzania Prisons, kocha msaidizi Aggrey Morris alikuwa kwenye press conference ya mchezo kuelekea mchezo huo.
Zaka, nikukatishe hapo. Kuna swala la kuweka wanamichezo sawa hapa. Position ya Gray Morris ni ipi? Kocha msaidizi ama ni kocha msaidizi kwenye nafasi nyingine, sio kocha msaidizi wa Kariongala?
Kocha msaidizi wa Kariongala maana yake nini? Yaani ni watu wa, si tuseme Tanzania anyway ndio tunakuwa. Kwenye timu kunaweza kuwa na makocha wasaidizi hata watano.
Sawa, ndio nitajie nafasi ya Gray.
Kocha msaidizi, yani katika wale wasaidizi wa Azam FC, katika wale makocha wasaidizi wa Azam FC, mmoja wapo ni Agrey Morris. Kwa hiyo na wasaidizi wengine wengi, kuna wasaidizi wengi tu. Aha. Kwa hiyo Agrey akasema kwamba mbio za ubingwa bado zipo. Unafahamu? Na sisi tunasikiza walimu kwa sababu walimu ndio wanatengeneza timu yao uwanjani. Kwa hiyo kauli ya mwisho ndio inakuwa iko sahihi. Mimi nasema maana kauli ya mwisho ya mwalimu.
Sawa. Alama mlizokuwa nazo sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni 43. Alikuwa juu yenu ni Simba nafasi ya pili, ana alama takriban 53. Kuna tofauti ya alama 10 hapo. Huyu ni wa pili amekuwa cha alama 10. Tunaenda kumwangalia alikuwa nafasi ya kwanza, pia kuna gap kubwa hapo la alama. Unaiona Azam FC ikivuka mtu wa pili kwenda kukaa kileleni kwa wa kwanza na kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu?
Mechi bado kuna mechi 8. Mechi 8 jumla ni pointi ngapi? 24. Huyo aliyeko juu ameshavuka hizo gap la pointi 24 kwetu sisi. Yaani sisi kumfikia yeye ana pointi 25, labda yuko katuzidi pointi 25. Basi kile kitu kinawezekana. Mpira huu mpira. Sisi tuko muda mrefu hapa, tumeshashuhudia watu wakiwa na gap kubwa sana mbele. Moro United walishai kuongoza ligi kwa pointi 15 afu akakosa ubingwa. Anayeongoza ligi atuache si pointi 15. Okay. Kwa hiyo inawezekana bado. Kama market kwenye range ile ile inawezekana. Yeah.
Maneno yamekuwa mengi kwa wanamichezo hususan ambao tunatoka nje huko kupita video vya michezo mbalimbali, kusikiliza wale ambao wadau wanasema ni kwamba Azam FC ni kama pumzi imekata hivi. Msimu huu wakati unaanza, moja ya timu ambayo ilikuwa kwenye mwendo mzuri kwenye table ya ligi kuu Tanzania bara, Azam FC ilikuwepo. Pumzi imekata Zaka.
Kwanza sisi hatukuanza ligi hata hivyo vizuri. Tulichanganyia katikati. Sisi mechi ya kwanza tulishinda, ya pili tukatoa sare. Ya tatu sare. Kwa hiyo mechi tatu za kwanza hatukushinda. Yaani hatukushinda zote tatu. Unajua, kwa hiyo sio kwamba huo sio mwanzo mzuri sana. Lakini tukuja tukachanganya baadaye. Kwa hiyo tunaweza tukachanganya tena. Inawezekana kwa sababu ni mambo ya ups and downs kwenye mpira, inawezekana. Unapoteza mchezo wenzako walikuwa bora kuliko wewe, unajipanga vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukashinda tena. Tumebakisha mechi 8 na sisi tulishinda mechi 8 mfululizo msimu huu, na timu ya kwanza kushinda mechi 8 mfululizo msimu huu. Tukishinda hizi 8 zijazo, maana yake tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Sasa tutaangalia nini kilichobaki huko mbele kina maana gani ambacho tutakuwa tumekipata.
Kuchanganya imekuwa kama bahati nasibu.
Hapana, mpira hauko hivyo. Yaani hakuna mwenye garantia ya kushinda tu. Yote anaweza kapoteza wakati wote. Inatokea tu kwenye mpira. Yeah. Na tunajua kwamba tumewaangusha mashabiki wetu hapa karibuni, na nadhani kuanzia mchezo unaokuja hali inaweza kuwa tofauti na tukarudi tena kule tukokuwa. Alafu story itabadilika. Hii story iliyopo sasa hizi itakuja kubadilika na kila mtu ataanza kuzungumzia story nyingine tena sasa.
Imani ipo kubwa.
Ya, imani ipo kwa sababu uwezo upo.
Sawa. Nataka kufahamu kutoka kwako Zaka. Dirisha dogo limeshafungwa tayari tunafahamu. Kwako dirisha dogo lilikuwa la namna gani kwenye kuijenga Azam FC mpaka sasa hivi?
Ilikuwa la kawaida tu kwa sababu sisi tumeingiza mtu mmoja tu kwenye timu yetu na tumetoa watu kama watano hivi wameondoka. Watu kama watano hivi wametoka. Kwa hiyo na tumeingiza hao kutoka nje. Lakini wale wengi waliotoka kuna wengine wameingia kutoka timu ya vijana. Na imekuwa kitu bora sana kwetu sisi kwa sababu unapotoa nafasi kwa kijana kwenye timu kubwa, maana yake unamuandaa mchezaji wako bora wa baadaye. Unaanza kumjengea uzoefu kidogo kidogo. Kwa hiyo tumeingiza Kachwele, tumeingiza Chiwalanga, tumeingiza Jaku, tumeingiza watu watano, wachezaji watano kutoka timu za vijana. Chande nani wameingia, na nadhani watatupa kitu kizuri kwa miaka ijayo kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo na tumevuna hivyo kwa muda mrefu, na safari nyingine tena mgodi umetema, tunatengeneza star mwingine wa Azam FC wa baadaye.
Okay, sawa. Unaamini dirisha dogo lilikuwa linatakiwa kutumika vizuri na kuifanya Azam FC kuwa bora kwa hichi ambacho mnapitia kipindi hichi?
Sisi tumetumia vizuri, hatujatumia vibaya dirisha dogo.
Umenijibu lilikuwa la kawaida.
Yani kawaida kwa maana kwamba sio yani kutumia, labda ungesema vizuri sana. Sasa labda unamaanisha hiyo. Sasa vizuri sana kutegemea na mtu mwingine na mahitaji yake. Sisi kwa mahitaji yetu Tulitumia kama ilivyotakiwa iwe. Kwa maana yake kawaida ilivyokuwa. Hatukuharibu, hatukuvuka kawaida. Tulikuwa kwenye hali ya kawaida. Na kufanya zaidi ya kawaida inategemea na hali uliokuwa nayo kwenye kikosi chako. Kwa sababu unaweza ukakosa matokeo uwanjani. Sio shida kwamba ukikosa matokeo moja kwa moja kikosi chako hakifai, hapana. Wakati mwingine ni muda, wakati mwingine ni namna ya kuingiza falsafa kwenye timu. Tumekuwa na mabadiliko ya benchi la ufundi muda mrefu, tumebadilisha sana walimu hapa katikati. Kwa hiyo nayo wakati mwingine inatengeneza retardation ya progress ya kiufundi kwenye timu. Inawezekana hiyo kitu. Kwa hiyo sio kukimbilia tu kuongeza watu. Wape wale wa nafasi waliokuwepo waelewane. Na kama hivi tunaingiza wengine wadogo wadogo kukua, ni jambo zuri pia.
Sawa. Tutegemee kuona Azam FC ikifanya ingizo la kocha mpya kwa siku za usoni.
Siku za usoni hazina mwisho. Yani sio tu kocha mpya, wachezaji wapya, hata mimi nafasi yangu atakuja mtu mpya. Kwa sababu siku za usoni hazina mwisho. Siku za usoni zinaendelea kuwepo, maana yake siku za mbele, si ndio? Siku za mbele mwisho wake lini?
Hauna
Kwa hiyo watakuja tu, watakuja watu wengi tu, yani itakuwa hivyo kawaida tu.
basi, tuseme msimu huu kabla haujafika tamati.
Sitarajii sana kwa sababu of course sijapata maelekezo kutoka board. Bodi ya klabu kwamba nadhani kila kitu kiko sawa sawa. Hata wao wanavyoona timu inavyokwenda, sio kutengeneza panic, kwa sababu hata wao ni watu wa mpira wanaelewa. Labda msimu uishe kama watafanya tofauti, lakini sidhani kama hivi karibuni, lakini hilo linabaki kwenye bodi, sio langu mimi kulizungumza sana.
Sawa. Zaka, nikushukuru sana kwa wakati wako na nimejifunza vingi na matumaini pia alokutazama ameenjoy na kujifunza vingi.
Tunajifunza kwa pamoja kwa sababu kama nasema kama elimu ya nzi, nzi wanatoa elimu kwamba ukilijua la mbele wenzako wanajua la nyuma. Kwa hiyo nzi huwa kabla hajaruka mabawa yake huwa anaweka mbele, anayafanya, anayasugulia kwa mbele, afu anayasugulia kwa nyuma, afu anaruka.
Sijaelewa hiyo.
Anamaanisha kwamba ukilijua la mbele wenzako wanajua la nyuma. Yaani wewe hautojua kila kitu. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tunajifunza pia kutoka kwa wengine, unajifunza kila sehemu. Kama najifunza Kispaniola kutoka kwako, unaona bwana. Mucho gracias, mucho gracias.
Au tu Zaka, asante sana.
Asante sana.
Huyo ni Zaka Zakazi. Tumezungumza mengi kuhusiana na mwenendo wa Azam FC pasina kusahau pia zile takwimu za IFFHS kwenye kile kinachoendelea kwa sasa Tanzania kufika nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, nafasi ya 32 kwa ubora duniani. Pasina shaka utakuwa umejifunza vingi na kufurahia hichi ambacho tumezungumza hapa. Naitwa Hussein Mchomvu, Diego Kipaza, mikono salama. Niko na Albert Mringo. Kuna taarifa kuhusu Njoo Kariakoo 2020. Kama unataka viatu vikali pamoja na nguo, fika hapo. Utanikumbuka baadaye, utashukuru sana kupata pamba kali. Watu wa mtaani wanapenda kuita vidonge, ni viatu. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.